There's one media house, of course, we needed to give respect, of course, to the cabinet secretary, so we give him time to leave. Now, paramountly, ladies and gentlemen, her last desk and her last employer and where the journey began and where the journey actually ended at. Ladies and gentlemen, the greatest of them all, the mother of them all, the mother of media and broadcasting in this country. Ladies and gentlemen, I'm running the program. Thank you so much. Ladies and gentlemen, allow me to kindly invite, first of all, let me appreciate the team from KBC, wherever you are, just stand. The team from KBC. Tuwapigie makofi tafadhali. Pigeni tu ile mnapinga hewa watu wakiwaona, waone sura zenyu nzuri. Mnaona si makeup, si ndio? Si makeup, ni warembo kama in person, si ndio? Yeah, that's the team from Kenya Broadcasting Corporation. That's the mother. Kama uko kwa media na hukuanzia KBC, wewe huna foundation. Mimi nikisimama hapa, KBC ndio ilikuwa nyumba yangu ya kwanza. Nikiact na mzee Ojwang, mama Kaya hivi Timbi, nikaenda Vioja. Mlinilisha. Asanteni sana. So ladies and gentlemen, but now in that respect, I want to call forth the acting managing director. Ladies and gentlemen, Kenya Broadcasting Corporation. Let's appreciate my very good friend, the one and only Mr. Maina. Let's appreciate him akikuja mbele tafadhali. Makofi kwake tafadhali. Haya.
Mulembe.
Mrembo.
Mulembe.
Hey, umejikaza all the time.
God is good and all the time. Binadamu ni mzuri. Sometimes. Watu wa KBC kujeni hapa. Si wale wengine waliitwa, kujeni. Kama.
Alafu nikitolewa macho.
Na kule huko mliwaita ndiko walifanya kazi miaka mingi. Kujeni nyote. Wekesa kuja.
All the KBC staff that are here kindly.
Si unaona vile tuko wengi? Na ni sisi alifanyia kazi miaka chache. Okay? Ofonike. Daktari yuko wapi?
Yes sir. Yes sir. Yes, I'm here sir.
Wape microphone from there. Mtu aseme jina na anafanya nini KBC. Asante.
Anafanya nini?
Hamjambo, naitwa Leila Swadik, nafanya kitengo cha Kiswahili pale KBC. Catherine alikuwa mfanyikazi mwenza na alikuwa mtu mwenye anapenda kutangamana na watu. Asante.
Makiwa waombolezaji, mimi naitwa Lydia Wang'oma. Nilifanya KBC tangu mwaka wa 1990 wakati marehemu dadangu alipoondoka tu akienda KTN na mimi nikaingia. Kafanya miaka 22, wakati nilipotoka naye tena akarudi. Sasa tumekuwa tukipishana tu, but bado mimi ni media practitioner although siko KBC kwa sasa. Asanteni na poleni sana. Mungu aiweke roho yake mahali pema.
Kwa majina naitwa Johnson Aronya, mpiga picha. Uone news kila siku, mimi nakuanga nimesimama nyuma ya kamera, lakini tumempoteza shupavu. Mbarikiwe.
Hamjambo. Mimi naitwa Sarafina Robi, mimi ni msomaji wa habari pale KBC. Tulikuwa tunafanya kazi na Catherine na tutamuenzi siku zote, hasa alivyokuwa akituita akikutana na sisi kwenye corridors. Alipenda sana kutuita baby girl, na tutamiss sana hiyo, na vile vile yale maarifa ambayo alikuwa akitupa pale KBC. Poleni sana.
Hamjambo, naitwa Nancy Onyancha, mimi ni mtangazaji wa KBC kila Ijumaa, na nilikutana na Catherine nikiwa intern Citizen na baadaye nikakuja kukutana naye KBC. And one thing that I will remember fondly about Catherine, she taught us how to dress. She used to tell us to dress well, and we will miss her, na poleni sana kwa familia.
Praise God. Kwa majina naitwa John Omido. I'm a senior cameraman at KBC and I want to say pole kwa familia. We worked with Catherine na yote ni ya Mungu. Tutakutana wakati wetu ukifika.
Mulembe bosi, mulembe swa, mulembe te. Kwa majina anaitwa Robert Wekesa, mimi niko KBC Procurement. Asante.
Hamjambo, Mungu ni mwema siku zote. Asante. Kwa majina naitwa Lensa Udingo, mimi ni mtangazaji wa lugha ya ishara KBC. Asante. Ishara, sign language interpreter.
Lugha ya ishara ni sign language. Mulembe Baluhya, mulembe bosi, Mama Rachel Mlembe.
Martin Mlembe. Mimi naitwa Rose Were na I am a news anchor on KBC English Service katika kipindi kinaitwa Sundowner na kuletea habari katika hiyo kipindi jioni. Na pia nafanya Ministry of Interior, National Cohesion and Integration Commission katika Corporate Affairs. So ninafanya Interior na pia ninafanya KBC. Sinatumikia serikali vizuri. Yuko Commissioner Kidogo yuko hapa, ndio kwa sababu nimesema hivyo nisiende kesho nifutwe kazi, si ndio? Haya, nilimjua Catherine, I was introduced to Catherine by MD Samuel Maina. Alinishika mkono akaniita kwa ofisi yake, akasema nitie Kasavuli. Kasavuli came and he introduced us. Akaambia Kasavuli, "I want you to train this girl to be on TV." And we had started that journey with Catherine, and unfortunately, we had not finished. She told me, "Rosemary, you have what it takes. I want to train you for 3 months." And she started giving me the basics of TV. And she told me one thing that I will carry because of her. She told me, "Rosemary, you have a very authoritative look. You have a very authoritative voice. When you finally go to TV, don't overdo the makeup and don't overdress. Let it be about the stories you're telling and not about you." I will never forget that. We didn't finish the training, but I know we will. I also know Martin because I used to work with him at Radio Africa Limited. I was the head of news then, and he was on TV. So Martin is my bosom friend. Na mama, inzimbula musatsa. Embula. Lano na Martin no mwitsa wanje. Kutie naomba. Asante sana. Asante sana. Mimi nimempoteza rafiki ambaye alinishika mkono na alikuwa ananielekeza. Only there'll never be another Catherine Kasavuli, but we will try to fit in her shoes, those of us who she was mentoring on the corridors of KBC. Nilianza KBC nikiwa second year na nimerudi KBC tena nyumbani. Asanteni sana.
Mrembe mosi mkandi nzio wandanga Patrick Mseme mbem ICT KBC. Sande mosi.
Mrembe bosi, Baluya befu, esie bananganga Jacqueline Aseka, esie ndi brand manager TV and Digital Services. Kwa majina ni Jacqueline, nafanya branding department. Nilikutana na Catherine wakati ule tulikuwa tuna launch kipindi cha Legends Edition. Na Catherine alikuwa ananiita mwana wetu, mtoto wetu. Na last year during my birthday, Catherine alininunulia zawadi. Akaniambia, "Nyinyi watu wa branding, you are very difficult to please, but I'm going to buy you something. I hope you like it." Nimeibeba hapa mimi leo. Ndio hii. Catherine alininunulia hii na akaniletea ofisini. Catherine, rest in peace. Mama Catherine, mtoto wa Catherine na familia yote tunaomboleza na nyinyi, na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Asante.
Good afternoon. My name is Roy Mudibo. Catherine was not just a colleague, she was a friend and an older sister. Catherine and I met 30 years ago when I was in high school. We met later on, about a year ago, and we reconnected. A very good friend. One of the things which I can tell you is watch Sundowner TV tomorrow. She co-produced it. Watch it tomorrow at 5 o'clock KBC. Thank you.
All protocols are observed. I'm Okemo Hemston, news producer. Catherine was a rare species. I know you cannot believe that even the last bulletin, Catherine could keep time. Thank you.
Hamjamboni, naitwa Thomas Gesora, nilifanya na Catherine ikiwa Sauti ya Kenya wakati huo VOK. Saizi mimi ni wa mkuu wa kitengo cha habari katika Undugu TV.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Sami Oyando na nilikuwa nikifanya kazi na Catherine akiandikwa Kenya Broadcasting Corporation. Alianzia na Voice of Kenya, alinipata pale. Nilikuwa nimefanya miaka yangu 11 katika broadcasting station kuanzia 1969. Kwa hivyo mimi Catherine tumekuwa na yeye, ni wa ukoo wangu, na nimeshukuru sana kwa sababu at least nimekuwa katika mazishi haya yake.
Na tutazidi kumwombea Mungu na kuombea family, ndio tutazidi kunourish katika ulimwengu huu.
Asante.
Bwana asifiwe sana.
Mulembe mwesi, muli balamu, ese bali Topi Lyambila Omubukusu. Translation. Good evening. God is good all the time. My name is Topi Lyambila and I'm a Bukusu. But first and foremost, bosom buddy of Catherine Kasavuli. We call her Kasav. Thank you.
Asante.
Kwa majina mi naitwa Tom Mboya na tumefanya kazi na Catherine Citizen Television na baadaye tukafanya naye KBC pale. Sasa niko na Catherine. Sijui one thing that I can mention very quickly. Catherine was a trainer of trainers. Na in one of the sessions, Catherine fondly reminded us that singing was not only therapy, but it was also a great way of strengthening your voice and also toning your voice. So we, with your permission, later on, after MD speaks, I will ask that you allow us to share with you a song that Catherine asked us. We played for her a song on a guitar. I don't know whether you saw a video that went viral. I was the one playing that guitar with a gentleman next to me and the other members from KBC. And the reason we didn't show Catherine's photo was because we thought it through. Okay? But immediately we finished singing that song to Catherine, she was energized and she asked us this: "Mboya, can I also sing for you a song?" And we said, "Yes, sing." And that's the song that we will sing for you immediately my managing director finishes talking to you.
Thank you, Tom.
Yeah.
Mulembe wesi, mulembe abarogoli. Bananganga Elina Sifuna Shiveka. Embora pole sana. Pole sana. Na nitasema kitu kimoja tu kuhusu my big sis, the late. Actually, she used to call me anytime we meet in the corridors, she tells me, "Baby girl, how are you?" So we worked with her the last when she came back to KBC, the Legends Edition. I coordinate that bulletin. So we used to work with her. When she comes, she always keeps time. And talk of etiquette, she's the mother of all etiquette. Whether it comes to dressing, talking, writing, walking, everything. She'll always tell you, "Mm-mm. Baby girl, uh-uh, sijapenda hiyo." And I used to respect her, and she was an icon. What I can say, Big Sis, legend, Catherine, rest in peace.
Praise the Lord. Mulembe bosi. Mulembe handi. My name is Millicent Awor, and I was Catherine's immediate supervisor. It was a pleasure working with Catherine. After that, I met her family under not very happy circumstances. We've walked this journey together, and it's been a pleasure working with them also. May her soul rest in peace. I also wanted to pass condolences from one of us who's just left, Pauline Shegu, who was also Legends Edition, but the Kiswahili version of it. She has also passed her messages of condolence. Asanteni sana.
Thank you. Hiyo ndio timu ya KBC. We represent the whole corporation. I only say two things about Catherine. We have lost a great professional, a good lady, a reliable employee, and I would request this society and the Kenyan society, we be celebrating our heroes and heroines when they are alive. We must We have so many heroes and heroines, but we don't celebrate them when they are alive. Kanisa, I want to quote the Bible. There is a man called Methuselah. Methuselah lived 969 years. Jesus Christ lived 33 years. Muhammad lived 62 years. But the Bible says it has only one line or two lines about Methuselah. He lived those years and died. But the two men, Muhammad and Jesus, they lived very few years and did so much for the society. Catherine has done so much for the society. That's why we all here. Ask yourself, because your file is next. If it is found today, what will people say you did to the society? All watasema kama Methuselah, he lived 969 years and died. That's why we are celebrating Catherine today, because of the work she has done. She created the path for women television anchors in this country. Mpende musipende. That is why these anchors, these young anchors here, they watched her and took up the role to do television journalism. Tunawapenda watu wa Vihiga. Thank you for sharing Catherine with us. And there can only be one Catherine Kasavuli, unless watu wa Vihiga, you produce another one. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, asante. Huo ni MD wetu, na kabla mukae chini.